It was songs and dance at Evelyn Auma's home in Mogotio, where she held an event to celebrate 30 years of living with disability. Joined with other people, she says she was intentional on having the event to celebrate people living with disability after noticing they were left out in celebrations she had attended.
Hii condition venye nilipata si kutarajia. Nilikuwa niko sawa tu, nilikuwa niko mzima, ilikuwa 1995, nilikuwa na 21 years. Siku hiyo nilikuwa niko sawa. Tarehe 24 nilikuwa niko sawa. 25 asubuhi nikawa niko sawa, nikajitayarisha nataka kwenda kanisani. Nikatayarisha nyumba, nikatoka nikaenda bafu kuoga. Niliporudi nikasikia nimechoka, ni kama nimefanya kazi nyingine ngumu sana. Ile kuangalia hivi naona blackout kwa nyumba. Hiyo nikachoka tu na nikaketi kwa kiti na nikalala. Nikagutuka saa 7. Nikasema acha niite wale marafiki zangu wakuje tupike, tusherehekee. Ile hali ya kuamka kwa kiti sikuamka. Hivyo ndivyo venye nilibebwa nikipelekwa hospitali. Kuna hospitali kwa Mogotio ilikuwa inaitwa Medicare. Nikadungwa shindano, akasema ati labda ni nerves, malaria. Majirani wakasema wacha tu tumpeleke nyumbani. Juu hao wazazi wake walimwacha akiwa mzima, hakuna namna. Memory yangu ilirudi after 3 weeks nikiwa Russia Kisumu. Kuanzia hapo ndio mwanzo wa shida zangu zilianza. Nikakaa Russia almost 3 months sikuamka. 96 katikati my uncles wakakuja wakaambia babangu, umeshajaribu ya kutosha, hasa tupo mtoto wako si tujaribu. Sasa baba akauliza mtu mwenye ameisha huyu hata hawezi tembea, hawezi fanya anything. Nyanyanga akaambia akikufa nitakuletea umzike. Uncle wangu akaenda akatafuta huyo herbalist akakuja. Huyo mtu alikuwa anakuja anaenda nyuma ya nyumba. Anachuna chuna tu vitu zake nyatu kwa tunaona ni nini. Na anaitisha mafuta gorogoro moja ya Kimbo hii ya kupika. Anaenda hapo kwa veranda na tuanga tonga kwa simiti, anakuja anaweka hizo vitu, anakanda zote, naingizwa room. Natolewa nguo vile nilizaliwa. Sasa ananikanda mimi kwa moyo najiuliza, huyu mtu ananipapasa ama anafanya nini? Anapaka nini? Nilikuwa nawekwa dawa kila mahali isipokuwa macho peke yake kwa sehemu ya mwili yangu. Mpaka nikaanza kucomplainia nyanya yangu, nikasema hapana. Alifanya for 2 good months. The third month nikaanza kusikia reaction. Akiniguza hivi nikaanza kusikia uchungu kwa umbali. Hivyo mwezi wa 4 alipoanza kunikanda nilikuwa nasikia uchungu sasa ninapiga ile nduru. Akaniambia sense zimeanza kurudi.
After getting her physical disability in 1995, Auma initially struggled with denial. However, she came to terms with her condition in 2000 after attending a support meeting for individuals with disability.
Kuna friend of mine watu wa APDK walikuwa wamekuja Rongai. Akaniambia leo nitakupeleka kwa watu wa APDK Rongai. Hapo ndio mwanzo wangu wa kupona mentally. Unajua nikuanga mental disturbed. Hapo ndio nilipofika. Niliona disabilities wote wenye sijaiona in my life. Na hapo ndio nilipona. Kuna mama alipita mbele yangu, alikuwa anaenda na chini. Amekunja mguu. Nikaangalia mama vile amekaa. Alafu kuna mzee naye akaletwa amebebwa. Sasa mama penye mimi nilikuwa nimekaa nikaambiwa, hebu amkia huyu. Hawakujua shida yangu. Hapo ndio ilikuwa mwanzo wa moyo wangu kuanza kupona, na nikaanza kujikubali na nikakuwa ambassador. Nikasema kumbe kuna watu.
Akikubali kama huyu nasema, akikubali kabisa kama metokea, akubali na kufanya kazi.
Mimi nafurahia sana venye alitualika hapa kwake na tukakuja kujumuika pamoja naye. Nasikia roho iko na, yani kuna kitu iko ndani yake na imemwingia kabisa, akaweza kukua pamoja na sisi na kutualika kama watoto wake na watu wenye wanaishi na disability, ili tujione sisi sio sisi peke yetu.